Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakulima nchini Ethiopia waeleza namna wanavyotaka changamoto za kilimo zitatuliwe. Pia tutaingia nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kuangazia mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa na Umoja wa Mataifa kwa wafungwa. Na leo katika mashinani tutaelekea katika kambi ya wakimbizi nchini Lebanon. Karibu. Ni Alhamisi ya Julai 22 mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Nchini Ethiopia, mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD unatekeleza kwa vitendo lengo namba 13 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs la hatua kwa tabia nchi kwa kuwafuata wakulima mashambani na kusikiliza changamoto walizokutana nazo na namna wanavyotaka zitatuliwe. Tuungane na Lea Mushi kwa habari kamili.
Nchini Ethiopia, video ya mfuko wa Umoja wa Mataifa ya maendeleo ya kilimo IFAD inamuonyesha Temesgen Chane, mkulima wa zao la ngano, akiwa shambani, ambapo anaeleza changamoto wanazokutana nazo wakulima mazao ya lishe.
የዓመት ገቢያችን ፍጆታ ከማጠር አንጻር እንጂ ሀሳቡና እንትኑ አለ።
Tuna uoga na wasiwasi mkubwa kuwa kipato chetu mwisho wa mwaka kitapungua.
2005 ጊዜ ችግራችን የሚገጥመን ምንድን ነው? ያው በዚህ አካባቢ ላይ አሁን እንዲህ ያለ ቡቃያ በቅሏል።
Ukifika msimu wa upanzi, tunakuwa hatuna muda wa kutosha kuondoa magugu vamizi au bukaya.
ይህንን ለማጨድ ጊዜ የለንም።
Tungetamani sana kupata vifaa au mashine ambazo zingetusaidia kuyaondoa.
ስለዚህ ማሽን የሆነ ነገር የሚያይድ ነገር ቢመጣልን ወይም ይሄ ነው ከማለት ምናልባት የሚገጥመን አሁን ወደፊት የሚሆን ክረምት የሚጠጋበት ስለሆነ ግንቦት አካባቢ ላይ ስለሚሆን እንዲህ ፀሐይ እንደከረመ ሊቀር ስለማይችል ምናልባት ዝናብ ቢመጣ ያበላሽብናል የሚል ስጋት አለ።
Lakini pia kwa miezi inayokuja, kadri tunavyokaribia msimu wa mvua, tunaanza kuingiwa na wasiwasi kuwa mvua zitaharibu mazao yetu.
Sasa nini kifanyike ili kusaidia maisha ya wakulima yawe rahisi zaidi?
ማሽን የሆነ ነገር የሚያይድ ነገር ቢመጣ ቢመጣልን እኛ ምኞታችን እሱን ለመጠቀም እንፈልጋለን።
Kama tutapata fursa ya kupata mashine na kutengeneza vikundi vidogo ambavyo mtatusaidia na kutuwezesha kununua mashine, hii itatusaidia.
በአርሶ አደር እጅ ተቆጥሮ ከሚያልቅ
Mabadiliko ya tabia nchi nayo yanamuathiri, akisema.
አየር ንብረት ለውጥ እየጎዳን ያለው
Mabadiliko ya tabia ya nchi yameleta ukame na kupunguza uwezo wetu wa kupata maji.
ያው የአየር ንብረት ለውጥ በመኖሩ ይሄ እንደምታዩት ድርቅ የሆነበት ውሃውም ሊያጥር የቻለበትና አጭር የሆነ በትንሽ ጊዜ የሚደርስ ሰብል ካለ ገዝተንም ቢሆን የምንጠቀምበት ነገር ቢመቻችልን ይህንን ለመወጣት።
Hii imeathiri pia zao letu la ngano. Tungependa kupata mbegu za zao la ngano za muda mfupi na pia kupata msaada wa kuunganishwa na wazalishaji wa mbegu hizo ili tuweze kuzinunua.
Kando mwa changamoto hizo, Chane ana matumaini na maisha ya baadaye.
ስሜ ተመስገን ጫኔ፣ እድሜ 48፣ ስራዬ አርሶ አደር።
Nataka kuelimisha watoto wangu ili niipe fursa familia yangu kukua zaidi na kuwa na maisha ya baadaye bora zaidi ili hatimaye waweze kuleta mabadiliko.
የቀን ውሎዬ እድሜ 48፣ ስራዬ አርሶ አደር። የቀን ውሎዬ ያው ዞሮ ዞሮ ስራን ለመስራት።
Baada ya utafiti kuonesha kushuka kwa kiasi kikubwa cha idadi ya watoto wanaopata chanjo katika wilaya ya Mzimba nchini Malawi, hatua iliyochukuliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuanzia mwaka 2017 sasa inaonyesha kuzaa matunda, kwani idadi ya watoto wanaochanjwa na uelewa wa wazazi kuhusu chanjo vimeongezeka. Taarifa ya Lucy Gogo inaeleza zaidi.
Katika eneo la kusini la wilaya ya Mzimba ni moja ya maeneo yenye ugumu wa kufikika nchini Malawi. Wanawake wanaonekana wakitembea, wakikatisha katika vinjia vidogo, katika vichaka na mashamba na hatimaye kutokea katika kituo cha chanjo. Kivuli cha miti kinawapumzisha wakisubiri watoto wao wachanjwe.
This district, we have been tracking data on how one of the most critical public health
Steve Macheso ni mtaalamu wa afya wa UNICEF nchini Malawi. Anasema moja ya hatua muhimu za kiafya za kuhakikisha maisha ya watoto ni chanjo.
people are accessing vaccines, so we measure the coverage.
Kwa hivyo kiasi cha wanaochanjwa kikishuka kufikia asilimia 69 kama walivyogundua mwaka 2017 inafungua milango ya magonjwa kujitokeza, na ndio maana UNICEF kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ya Malawi iliamua kusaidia mradi huu kiufundi na kiuchumi.
And we saw that in 2017, the coverage for vaccines went down. It went down to 69%. So when you have that low coverage, then it opens up pockets in the community where disease outbreaks can emerge.
Antonius Madlopa ni mshauri wa afya katika eneo la Mzimba Kusini. Akizungumzia namna UNICEF ilivyoleta nuru katika eneo hilo, anasema: unapozungumzia chanjo ni kwa sababu ya UNICEF.
You talk of vaccines, it's because of UNICEF. You talk of refrigerators, it's UNICEF.
Ukizungumzia majokofu ni UNICEF.
Talk of knowledge and skills of health workers, it's because of UNICEF.
Ukizungumzia maarifa na ujuzi wa wafanyakazi wa afya ni kwa sababu ya UNICEF. Modesta Banda ni mmoja wa akina mama wa Mzimba Kusini, anasema:
Mmoyo wemi na mwise kuno
Tunapoenda kliniki tunaambiwa kuwa watoto ambao wamepewa chanjo wana maisha mazuri ya baadaye kwa sababu wanalindwa dhidi ya maambukizi na magonjwa. Tofauti na wale ambao hawajachanjwa, maisha yao ya baadaye hayana hakika kwa sababu wanakosa ulinzi katika miili yao.
Steve Macheso, mtaalamu wa afya wa UNICEF nchini Malawi, akithibitisha namna hatua zilizochukuliwa zilivyozaa matunda, anasema:
By observing the data, by 2020, the coverage has actually improved to 82, which is
Kwa kutazama taarifa za hadi mwaka jana 2020, uchanjaji wa watoto katika eneo hili umepanda hadi asilimia 82, na hapo ndio nataka iwe.
Punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkimbizi ambaye anasema akiwa ukimbizini ameweza kuwa mwanamke halisi. Kulikoni? Usibanduke.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na vile vile katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa na Umoja wa Mataifa na wadau kwa wafungwa 50 wanawake na wanaume kwenye mji mkuu Bangui yameanza kuwapatia nuru wafungwa hao, huku wakiwa na matumaini kuwa watakapokuwa huru stadi hizo zitasaidia kujenga upya maisha yao. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Wafungwa wanaume 43 kutoka gereza kuu la Angaraba na wanawake 7 kutoka kituo cha kushikilia wanawake cha Bimbo, vyote kwenye mji mkuu wa CAR Bangui, wakijifunza stadi za kiufundi ikiwa ni sehemu ya kujumuisha upya wafungwa pindi wakirejea nyumbani kama sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kuondokana na vikundi vilivyojihami ambavyo wafuasi wako magerezani. Stadi ni useremala, ufundi bomba na utengenezaji wa majiko yanayotumia nishati ya jua au sola, na mafunzo yanatolewa na mpango wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, MINUSCA, na shirika la kimataifa la Penal Reform. Miongoni mwa wanufaika wa mafunzo hayo ya miezi mitatu yaliyoanza Mei hadi Juni mwaka huu ni huyu ambaye jina na sura yake vimehifadhiwa.
On nous a appris sur la canalisation. On nous a appris aussi pour distribuer, comment distribuer l'eau.
Wametufundisha ufungaji wa bomba, usambazaji wa maji na ufungaji wa vyoo na mabafu kwenye majengo.
Connaître comment distribuer l'eau, comment je peux installer les appareils sanitaires.
Stadi zote hizo nitatumia nikitoka gerezani.
Dieu me prête la vie, je vais sortir, je vais m'appliquer.
Mfungwa mwingine naye anasema, awali sikuwa na stadi yoyote, lakini sasa naweza kutengeneza samani zangu kama meza.
Auparavant,
Kwa hiyo, nikiachiliwa huru naweza kuendeleza na kujiendeleza maisha yangu. Katika gereza la wanawake la Bimbo, mafunzo ni ya kutengeneza majiko yanayotumia nishati ya jua ambayo hayachafui mazingira. Mfungwa huyu ambaye jina na utambulisho wake vimehifadhiwa anasema, punde tu nikitoka gerezani sitapoteza muda tena, iwapo Mungu akinipa uhai. Nina watoto na wajukuu wanaonitegemea. Iwapo nitapata vifaa vyangu vya kazi, nitachukua watu wasio na kazi na kuwaonesha kile nilichojifunza gerezani. Wafungwa hawa watapatiwa vyeti vya uweledi katika fani zao kama uthibitisho wa mafunzo na hivyo kuweza kuendelea na shughuli hizo uraiani.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Mona mwenye umri wa miaka 29 akiwa katika kambi ya Rianie nchini Lebanon. Yeye kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF amefanikiwa kufanikisha uwepo wa ukumbi wa sinema kwa ajili ya watoto kambini hapo.
أنا بالعادة بالبيت يعني ما عندي أي شيء إضافي غير إني كنت ربة منزل بس، ولأنه كل خيمة فيها تلفزيون واحد، الأهل أكثر اهتمامهم بيكون على الأخبار، الطفل ما يصير له مجال أبدا إنه يحضر الشيء اللي هو بيحبه.
Nilikuwa mlezi tu nyumbani. Kila hema hapa kambini lina televisheni moja, lakini wazazi walitumia kutazama taarifa za habari. Watoto hawakupata fursa ya kuangalia vipindi wanavyovipenda.
سينما إنه شيء بخص الأطفال، حسيت إنه في شيء نقص بهالمخيم هالشيء هذا.
Niliwaza kutengeneza sehemu ya kuonesha filamu kwa ajili ya watoto. Nilihisi kambi inahitaji sehemu kama hiyo.
مثلا أوقات بيقولوا لي ما رح تزبط معك، يعني إنه كيف سينما وبمخيم.
Watu walisema haingewezekana, utajenga vipi sehemu ya filamu ndani ya kambi?
فأنا وقت أشوف هيك إنه ردة الفعل السلبية هاي إنه صير بالعكس، أنا أقول إنه بدي أجرب ما رح أخسر شيء.
Kauli kama hizo zilinipa motisha wa kuendelea. Nilisema nitajaribu, hakuna kitu ningepoteza.
أنا بحب المرأة تكون من حط الثقة فيها إنه فيها تطلع وتشتغل وتقدم مثلها مثل الرجل.
Naamini kwamba wanawake wanapaswa kuruhusiwa kufanya kazi na kuwa wazalishaji kama ilivyo kwa wanaume.
أنا مرأة إنجاز قدمت لي حق العمل وحق المرأة.
Heko Mona na kila la heri. Na kufikia hapo unapata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini unaweza kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw.
Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina hilo hilo, Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter, tafuta Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.